Una mali zamana yote una. Magari yana majina ya watu. Hem, tuonyeshe yale mafaili. Na si umalizi nani. Hii kavi na kuzuga. Tuonyeshe mafaili Chief Goodlove.
Sina bosi na sijawahi kuwa na bosi na sitarajii kuwa na bosi yoyote.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa stori mbalimbali katika mitandao ya kijamii, bila shaka ili sakata la Chief Goodlove pamoja na Dotto Magari umeliona jinsi ambavyo linaendelea kuchukua sura nyingine kila muda unavyoenda. Mara ya mwisho Chief Goodlove alirekodi video akasema kuwa yeye hajawahi kuwa na tajiri wala hatarajii hata siku moja kuja kuwa na tajiri, na mali zake alizonazo ni za kwake peke yake, ametafuta mwenyewe, hamna mtu yoyote ambaye amempatia. Na wote wenye fikra hizo akawataka kuwa katika fikra zao wanapotea kwa sababu sio kitu sahihi. Sasa baada ya Chief Goodlove kusema hayo, Dotto Magari tena akiwa kwa sasa kama unavyojua yuko Dubai kule anafanya kazi zake za udalali pamoja na masuala ya promotion pia. Dotto Magari amerekodi video na kusema kuwa Chief Goodlove, tunataka ukweli wa mali zako, hayo magari ambayo unasema ni ya kwako, tunataka tuone hati za magari. Je, jina lililo katika umiliki ni majina yako? Na Dotto Magari akasema kuwa yeye ni kweli ana magari, lakini kwa upande wake ataonyesha hati ya nyumba yake ambayo anaijenga huko Bagamoyo. E bana, muda unavyoenda sakata hili linaendelea kunoga na stori zinakuwa nyingi sana kwenye mitandao. Mimi nikupe nafasi umsikilize Dotto Magari alichokisema kuhusiana na issue ya Godlove pamoja na mali zake, lakini pia Godlove alichokijibu kutokana na maneno ya Dotto Magari. Hii ni Kiswahili TV, hakikisha unatufollow na subscribe na like na kushare video zetu. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Una mali zamana yote una. Magari yana majina ya watu. Hem, tuonyeshe yale mafaili. Na si umalizi nani. Hii kavi na kuzuga. Tuonyeshe mafaili Chief Goodlove. Anza faili la Benzi, anza ile gari yako yenye makelele kama treni, sawa? Hayo mengine sitaki kuyataja. Maana nawajua wenyewe. Toa faili lako, kadi ilosajiliwa. Mimi Chief Goodlove, mshamba wa dunia, ninaopiga kelele duniani, Kolombwe, ili hapa jina. Sasa hivi toa. Mimi nakupa banda langu najenga. Goba mwisho najenga Bagamoyo. Yaani nilikuwa sitaki kuongea. Tuonyeshe sasa hivi. Mshamba e, zoba e, Kolombwe wakuja e. Unapiga piga kelele mabati haya. Hii taxi milioni 600 taxi Dubai. Mshamba e. Wewe si ungeomba hata uweke jina lako kwa muda. Taxi milioni 600 ya mwaka mbele 2025 RX ya petroli. Juu open roof. Shamba e. Unapiga kelele mabati hapa. Who are you? Haya si mabati ya ajali haya. Time yote anakugeuza Muhimbili. Wewe kweli kolo. Yaani hujui support, hujui brand ni nini. Hujui kujiongeza. Mara ujisingizie mganga, mara ujisingizie Freemason, mara du. Majina yote ushajipa, mara mganga, mara Freemason, mara siyo jicho la tatu. Bado kujiita shoga tu. Maana waganga leo wengi wanakuaga mwisho wa siku. Jimalizie hiyo. Majina yote ushajipa, jipe jina hilo la mwisho. Bado hujasema, utasema tu. Bahari haikai na uchafu, sungura tope wewe. Blaza nisaidie nionekane, uonekane. Blaza nibebe, ninyanyue, njoo nikunyanyue na winchi hapa. Hii hapa winchi, njoo nikunyanyue nayo. Shamba sungura tope. Umekimbilia kwa wezi wenzio huko. Watu weusi kata ili la gari. Angalia mimi naendeshwa na nani? Mwabeshi Mwarabu huyu. Wewe si ungesema huyu unamlipa dola 10,000 wewe. We, si ungesema unamlipa dola 10,000 huyu kwa kutwa. Shamba eh. Sungura tope. Uniwezi mdogo wangu, umekuja mji kwa pupa umeuvamia. Sisi wazawa. We ongea yote, sema labda nikwambie neno la mwisho, mchezo huu hauhitaji hasira. Sawa, we ongea yote unaojisikia. Mchezo huu hauhitaji hasira. Sawa mdogo wangu. Life yako uliojichagulia na si life yetu uliojichagulia. Sawa, we Chief Goodlove. Staili gani wewe Chief Goodlove?
Unaona mwanaume yoyote anaamini kwamba mwanaume mwenzie anaweza akapewa pesa na mwanaume mwenzie, au akapewa gari, akapewa nyumba, akapewa kiwanja, akapewa ng'ombe. Yaani ukiona mwanaume yoyote ana imani hiyo kwamba inawezekana tu kuna tajiri anaweza akakupa gari, jua kabisa huyo ni shoga. Yaani kama huko mtaani kuna mtu unabishana naye anasema, "Oh, God zile gari sio za kwake, kapewa na fulani, aliwahi kukutana na fulani siku moja, itakuwa ndo huyo amempa magari, kwa sababu yule tajiri muda mrefu sijui imekuwaje, kamekwenda kamerudi." Mtumie video hii mtu yeyote ambaye anasemaga fulani, mali zile anazotumia sio zake, za fulani. Ina maana huyo mtu anadhihirisha ushoga na anaaminisha watu kwamba yeye ni shoga, yeye ni gay. Kwa sababu how come mwanaume mwenye akili timamu, mwanaume lijali, Ukawa unaamini kama kuna mwanaume mwenzio anaweza akapewa gari, akapewa nyumba, akapewa pikipiki for free. Yani mwanaume mwenzio anaenda anatafuta hivyo vitu afu anakupa. For what purpose? Kuna profit gani anapata kutoka kwako? Kila mtu aishi maisha yake kwa amani. Yani ishini muenjoy maisha yenu. Kama unateseka, teseka maisha yako kimya kimya. Usitake kuteseka ukataka na wengine wateseke kama wewe. Hiki ndo kipindi chako cha kuteseka. Endelea kuteseka kimya kimya, sawa? Haya.